Nijazie nuri Ilahi Rabbuka lizidi nawiri kundi la faidika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Inatoa. Haitoi spika.
أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها.
Ngoja.
أما بعد.
Haitoi maiki. Eh? Unasikia? Ah.
أما بعد، فيقول الله عز وجل وهو أصدق القائلين: ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Nakuja.
أحييكم أيها الإخوة الأكارم بتحية الإسلام والسلام، بتحية الأمن والأمان، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukikutana katika nyumba miongoni mwa nyumba anazotaja Allah subhanahu jalla jalalu, na katika maeneo ambayo zinateremka rehma zake na baraka zake, na katika maeneo ambayo anayeingia anakuwa ameingia katika himaya ya Allah subhanahu jalla jalalu, bali anakuwa katika wale ambao wanatajwa na Allah subhanahu jalla jalalu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema: majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, wanasoma kitabu cha Allah na wanafundishana baina yao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa huteremkiwa na utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na hufunikwa na rehma za Allah, wa hafatuhum almalaika, na huzungukwa na malaika. Na jambo la kuzungukwa na malaika si jambo dogo, ni jambo ambalo wale ambao wanaojua thamani ya kuzungukwa na malaika walikuwa wakisikia basi wanatamani hali hiyo iendelee. Sayyiduna Imran ibn al-Husayn radhiyallahu anhu, miongoni mwa masahaba watukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na maradhi na akawa anafanya subra kutokana na maradhi yake. Baada ya muda kupita, akaenda kumshtakia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba mie nina maradhi na maradhi haya nataka ya Rasulullah uniombee yapate kupoa. Alipokwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ikiwa utasubiri katika maradhi yako, basi utakuwa ukipeana mikono na malaika ayana kila asubuhi na jioni. Sayyiduna Imran akamuuliza Mtume Muhammad kwamba haya unaoniambia Rasulullah haqqan wa sidqa, ni haki na kweli? Basi Mtume akamwambia naam, kwamba kama utasubiri katika maradhi yako basi utapeana mkono na malaika asubuhi na jioni. Basi kwa hili tu yeye akaamua kwamba ni bora akae na maradhi yake asubiri kwa ajili ya kuwa anafanya musahafa pamoja na malaika watukufu asubuhi na jioni. Na mtu anaweza akajiuliza kuna thamani gani ya mtu kuwa na malaika? Sababu ndugu zangu katika iman, huu ulimwengu umegawanyika sehemu mbili. Kuna ulimwengu ambao unaitwa ulimwengu maanawi na madi. Ulimwengu wa kimaana umegawika sehemu mbili, kuna ulimwengu wa kimalaika na ulimwengu wa kishaitani. Hizi ni nguvu mbili ambazo ziko muakasa, yani kama zinapinzana hivi. Sasa nguvu ya kimalaika inawachukua watu kuwapeleka katika kheri, na nguvu ya kishaitani inawachukua watu kuwapeleka katika shari. Kwa ili mwanadamu apate nguvu toka maanawia, basi awe na malaika ambao yudafiun, wale malaika wawe wao wapo wanamtetea na wawe tayari kumsaidia katika maraka ambayo anayo mwanadamu baina yake yeye na mashaitani. Ndio unaona kwamba katika vita vya Badr Allah subhanahu jalla jalalu akatuma kundi la malaika waje wamsaidie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba kwa ajili ya kuja kuondosha ile ghuma iliyokuwepo wakati ule, kwa sababu wale walikuwa ni kundi miongoni mwa makundi ya sheitani,
طيب.
Makuraish. Na ukienda katika vita vya Hunain, pale ambapo sheitani alitasallat katika nyoyo za waumini, akawapa zau na akawapa kibri, wakajione kwamba sie ni wengi na hatuwezi kushindwa. Allah subhanahu jalla jalalu akawaacha, na baada ya kuacha kama ilivyo sheitani alivyo, anapokuja sasa yakakutana yale makundi mawili, huwa yeye anajiweka mbali, anasema ana bari'un minkum, mimi nakuwa mbali nanyi. Kwa walipoona vita imesimama wakati wa Hunain, wale wote waliokuwa wamekamatwa na hii khisla mbaya ya kishaitani wakawa wametoka wakakimbia. Halafu Allah subhanahu jalla jalalu akawathibitisha wale walioamini ambao walikuwa ni wachache na ambao hawakupatwa na msiba ule. Halafu baada ya hapo Allah akawateremsha malaika wake kwa ajili ya kuja kuwatia imani na tathbita wale waumini wasikimbie. Kwa mwanadamu anapoambiwa wahafatuhumul malaika, kwamba na mwanadamu amezungukwa na malaika, ni jambo adhimu, kwa sababu linampa taka maanawia ya kuweza kushindana na shahawati, ya kuweza kushindana na mashaitani. Kama ambavyo anil qarini la tasal, usiulizie kuhusu fakullu qarinin bilmuqarani yaktadi, kwa sababu rafiki huwa anamfuata rafiki yake.
Rafiki yake.
Ikiwa mwanadamu amezungukwa na malaika, Na marafiki wake wakawa ni malaika, na muda wote akawa muhatun bisiyajin malaiki, akawa amezungukwa na ukuta wa kimalaika. Bila shaka atakuwa anakopi zile tabia za kimalaika. Na tabia za kimalaika ni zipi? La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Allah chochote kile na wanafanya kile wanachoamrishwa. Kwa yule ambaye yeye atakuwa katika mujtamaun malaikiyun, katika jamii ya kimalaika malaika, kwa maana tabia zake zitakuwa za kimalaika malaika. Atakuwa mtu mzuri, raqiqul qalbi, mwenye moyo safi, hana hasad, hana chuki, hana utapeli, hana wizi, hana mambo machafu, hana kibri, hana kujiona, hana iftikhar. Atakuwa ni Muislamu haqqan wa sidqa, kwa haki na kwa ukweli. Hii ni faida ambayo anaipata yule mja ambaye anakaa katika vikao vya dhikri na vikao vya kheri kama hivi. Anakuwa rafiki zake ni malaika, bali anapata tabia za kimalaika, na hii inamsaidia yeye katika maisha ya kawaida na inamsababisha yeye awe ni mmoja miongoni mwa wale ambao wanakwenda kuwa miongoni mwa maauliya Allah, fa inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Unwanu hadha alliqa biidhni rabbil ardi was samaa, unwan ya liqa yetu ya leo, safarun ila Madyan. Tutakuwa tukielezea safari kuelekea Madyana, na kwa hakika katika kuielezea safari hii tunaweza tukapata faida nyingi ndani yake, na bila shaka wakati utakuwa hautoshi katika kuielezea safari yote. Na kwa ufupi ni kwamba Musa alayhi salam alitoka mjini Misri, akaua mtu, akakimbia, akaenda zake mpaka Madyana, akapokewa na mzee mmoja anaitwa Shuaib. Akakaa pale Madian, akaozeshwa, akamaliza, akarudi Misri kutekeleza ujumbe wa kiutume. Hii ndiyo safari ya kwenda Madyana. Na wengi katika Waislamu bila shaka wanajua safari hii, lakini sie tunataka tufanye wakafati, tusimame katika safari hii. Sisi kama Waislamu tunapata faida gani? Kwa sababu Qur'ani imeletwa ili ipate kuzingatiwa, na visa hivi vimewekwa katika Qur'ani ili mwanadamu apate kuchukua manhajan, apate kuchukua njia ya kupita katika safari zake. Unapoamka asubuhi mpaka kufikia usiku wakati wa kulala tena ni safari. Inataka mtu apate manhaji ya kutokea katika safari yake. Unatoka nyumbani unakwenda kazini ni safari. Mwingine anatoka nyumbani anakwenda supermarket ni safari. Mwingine anakwenda sokoni ni safari. Maisha yetu yote yamekaa kisafari safari. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yeye anaishi kama mgeni au kama msafiri, istadhalla tahta shajara, ambaye amechukua kupumzika katika kivuli cha mti, kisha baada ya hapo akaondoka na akakiacha kile kivuli pale kilipo. Kwa nini? Kwa sababu maisha yetu yote yamekaa kisafari safari.
طيب.
Sasa Allah subhanahu jalla jalaluhu anasema akielezea safari ya Musa kuelekea Madyana, walamma tawajjaha tilqaa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani, asa rabbi an yahdiyani. Asema Musa alipoanza kuwa anaelekea kwenda zake Madian, akasema asa rabbi an yahdiyani, Mola wangu ataniongoza. Na hapa tunaipata pointi ya mwanzo kabisa, nayo ni umuhimu wa kuanza mambo kwa dhikri, kwamba mwanadamu anapoanza jambo lake aanze kwa kumtaja Allah subhanahu jalla jalaluhu. Mwanadamu anapoanza jambo lake aanze kwa kumkumbuka Allah subhanahu jalla jalaluhu. Na ndio maana ikaletwa mashruu ya bismillah na ikafunguliwa Qur'ani kwa bismillah, na akaambiwa mtu akitaka kunywa maji aseme bismillah, atakapotaka kula ale kwa bismillah, Atakapoamka amke kwa bismillah, atakapokaa basi akae kwa bismillah. Dhikr na umuhimu wa dhikr, bila shaka kila Muislamu anajua kwamba Allah subhanahu jalla jalalu ameitaka dhikri itajwe kwa wingi, udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Tajeni Mwenyezi Mungu sana asubuhi na jioni sana. Halafu ikawekwa kwamba sababu ya watu kuwa wanafiki ni kuwa na dhikri kidogo. Usiseme anaiacha kabisa dhikri, anaiacha kabisa dhikri huyo mweke pembeni. Ikiwa mtu hafanyi dhikri tu kwa wingi, basi anahesabiwa kwamba ni mnafiki. Katika sura An-Nisa Allah subhanahu jalla jalaluhu amesema miongoni mwa sifa za wanafiki, wala yadhkuruna Allah illa qalila, na hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uchache. Kwamba hawamtaji Allah subhanahu jalla jalaluhu isipokuwa kwa uchache. Kwa utaona kwamba dhikri ina ahamia yake, bali mtu anaweza akaona dhikri ndogo, bali hiyo ndio ikawa ni sababu ya sheitani kupenya kuingia katika maisha yake. Tasawwara ayuha alikhwa, bismillahir rahmanir rahim. Lau kwamba watu wangelikuwa wanarakiz katika bismillahir rahmanir rahim, basi hii bismillah ingelikuwa inatosha kuondosha maasi mengi katika jamii yetu. Chukulia mfano walevi wa sigara, mtu anavuta sigara, lau kwamba angelitaamal wakati anavuta sigara yake anasema bismillahir rahmanir rahim, bila shaka ingelimtosha hii bismillah kumkataza kuvuta sigara. Kwa namna yoyote ile imekuja dhikri kwamba ni unwan. Musa alayhi salam anaianza safari ya Madyana kwa dhikri. Leo watu wanalala wakiwa na mitandao ya kijamii. Adhkari za mwisho za vijana leo hii ni mitandao ya kijamii, Twitter, Facebook, WhatsApp, magrupu sijui Instagram na mengine mengine hayo yalojaa katika ulimwengu. Dhikri yake ya mwisho inakuwa ni kutasafa. Kimuuliza, umesoma dua ya kulala? Hana. Umesoma dua ya kuamka? Hana. Na akiamka kitu cha mwanzo anavuta simu kwanza, atazama zimeingia ngapi simu katika magrupu mangapi yameingia, jambo gani jipya lilotokea. Muda wa kufanya dhikri umepungua. Hali ya kuwa Allah subhanahu jalla jalaluhu anasema, waman ya'shu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin. Sikia maneno ya Allah asema waman ya'shu, neno yashu katika moja ya maana zake ni maana yadhur, yule atakayedhoofika katika kumtaja Allah, nuqayyid lahu shaytana, Allah anasema tutamletea shaytani, fahuwa lahu qarin, atakuwa ndio qarini wake. Sio atakayeyasha, atakayedhoofika. Huyu alikuwa anataja alafu akadhoofika tu, basi sheitani anaingia katika maisha yake. Na akiingia haingii basi anakuwa partner wa kawaida kama hivi, la, anakuwa qarin. Qarin ni zaidi ya mke. Mke ukienda zako kazini unamwacha ndani, au kama ni mwanamke mmewe basi akitoka yeye anabaki, mmewe anatoka usiku, lakini qarin unaye. Ukienda kazini unaye, ukienda mazoezi unaye, ukienda pwani unaye, ukienda rihla unaye, ukirudi nyumbani unaye, ukiongea na simu unaye qarin. Sababu yake nini? Umedhoofika katika dhikri. Na sheitani huyu anapoingia tu breki ya kwanza akifika, kama Allah subhanahu jalla jalaluhu anaposema katika sura Al-Mujadila, Istahwadha alayhim ash-shaytan fa'ansahum dhikra Allah. Shetani anapokuja mbio, breki ya kwanza akifika tu cha kwanza, fa'ansahum dhikra Allah, anawasahaulisha dhikri. Hamsahaulishi sana. Sheitani haogopi sana. Sheitani anaweza akawa anaogopa udhu zaidi kuliko sala. Sasa hadithi imekuja, unapotia udhu sheitani hukimbia, ukimaliza anarudi. Na Mtume akasema hata katika udhu kuna sheitani, jina lake nani? Walhan. Kazi yake kusahaulisha sahaulisha hivi. Na ukiingia katika sala yupo sheitani ndani ya sala, anakukumbusha kumbusha baadhi ya ulivyosahau. Kwa sheitani yeye haogopi sala, sheitani haogopi saumu, sheitani haogopi hija. La, sheitani anachoogopa yeye dhikri. Ndio maana Allah akamwambia aqimi salata li dhikri, simamisha sala kwa dhikri yangu. Kwa unaweza ukashangaa leo mtu akafunga miaka 30 na asibadilike chochote katika maisha yake ya kidini. Ukasema ni ile kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina la'allakum tattaqun, itwa wacha Mungu. Mbona watu hao wacha Mungu? Kwa sababu saumu zao hazina dhikri. Wanafunga, sheitani kishatoa katika dhikri. Unaweza ukaona watu wanatafuta mali, wanakwenda wanapata, lakini hazina baraka. Unashangaa, unasema huyu na mali yote hii anashindwa kadha kadha vitu vidogo katika mambo ya khairati, kumbe sababu yake alitafuta mali, lakini mali yake ndani yake haikuwa na dhikri. Utamwona mwingine ana elimu kubwa, sawa itakuwa ni elimu ya sharia au elimu ya dunia, lakini unatazama faida ya elimu yake hakuna, yeye mwenyewe haimnufaishi. Unasema huyu amekosa nini? Tatizo lake huyu amekosa dhikri, hiyo elimu yake haikuwa kwa dhikri. Sheitani alimpeleka tu akatafuta elimu, lakini elimu isiyokuwa na dhikri. Lazima watu warejeshe hesabu zao vizuri katika masala haya. Lazima mtu atazame muamala wake na mambo haya ya dhikri namna gani yanakwenda. Dhikri ndiyo taka, ndiyo nguvu inayomsukuma mwanadamu kuelekea mambo ya kheri. Na dhikri inayoongelewa hapa si dhikri ya laqlaqatul lisan, kwamba mtu kazi yake kutikisa ulimi tu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kama inavyosema astaghfirullah vijana, au wakati mwingine wanawake wale astaghfirullah zao, anakwambia bibi fulani, lakini astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamehe, ngoja tumseme kidogo astaghfirullah gani? Maana ndio ameshakaa sasa, wanataka kumsema, wanataka kumla nyama, anakwambia astaghfirullah astaghfirullah, Mungu atusamehe, lakini yaani ushaweka lakini, maana yake lakini istidraki unaivunja hii istighfar unaivunja hii, alafu unaleta lakini, mnaendelea istighfar. Kwa tunaona katika safari ya Musa ya kuelekea Madyana, jambo la kwanza aliloanza nalo ilikuwa ni dhikri. Asa rabbi an yahdiya, Allah ataniongoza. Kwa mwanadamu unapoamka asubuhi, fungua siku yako kwa dhikri, taja Allah, soma zile sura za mwisho, aya za mwisho za sura za Al-Imran, fanya kusoma al-Muawwadhatayn, fanya kumwomba Allah subhanahu jalla jalaluhu akutilie nuru katika siku yako na baraka. Kisha toka, kisha amka. Na inapofika mwisho safari yako, basi usimalize tu. Siku yako imepita, safari yako umefika, pia maliza safari yako kwa dhikri. Na hii hata Musa alipokuwa amefika mwisho wa safari yake, baada ya kuwa tayari amekubaliana na mzee Shuaibu, kama tulivyosema kwamba bwana utanihudumia kwa miaka 8 na ukiongeza miwili hapana tatizo. Basi walipofika mwisho walifunga mkataba wao kwa dhikri, kwamba Musa anasema sasa nimefika mwisho wa safari yangu, sasa hivi nimepata pahala pa kupumzika, nimekaa. Alipofika hapo alimaliza muda wake kwa dhikri, akasema wallahu ala ma naqulu wakil, na Allah mtukufu ndiye mwenye kutegemewa kwa haya tuliyofanya na tuliyosema. Alianza safari kwa dhikr, akaimaliza safari kwa dhikr.
Nini matunda ya safari iliyoanza kwa dhikri na kumalizwa kwa dhikri? Firauni alianguka pamoja na majeshi yake, akazamishwa Firauni. Kwa nini? Kwa sababu Firauni hakuwa na dhikri. Musa mwenye dhikr alianza safari kwa dhikr, akaimaliza kwa dhikr, anarudi kwa Firauni, anamwambia Firauni, utatuachia tuondoke? Firauni jabari anasema, wewe Musa, tumekulea sie, leo unakuja na habari zako hizi, tutakuua, tutakuroga, tutakufanya hivi. Akamtisha kila aina ya mambo, au sivyo? Lakini mwisho wa siku safari iliyokuwa na baraka za Allah subhanahu jalla jalalu, rihla iliyoanza kwa dhikr na ikamalizwa kwa dhikri, haiwezekani ikashindwa, kwa sababu mtu huyu yuko na Allah subhanahu jalla jalalu. Hii pointi ya kwanza tulitaka tuigusie, nayo ni pointi kubwa pana, ni bahari. Mambo ya dhikri ni baharun amiq. Mashehe wanaweza wakachukua nafasi wakaja wakajiongelea katika nyakati zingine. Na katika safari hii ya Madyana ya Nabiyullahi Musa, tunamuona Sayyiduna Musa anakwenda zake Madyana. Alipofika karibia na mji wa Madyana, akakuta kundi la watu yaskun, wako wananywisha wanyama wao, lakini vile vile akawaona wanawake wawili wamekaa pembeni, wao wanasubiri lile kundi la watu wamalize, ili na yeye naye wao waende wakanyweshe. Na hapa tunakuja tunapata jambo la pili, na ikiwezekana tutagusia na jambo la tatu. Kwanza tunaona Musa anashangaa kuwaona wanawake wamekwenda kunywesha wanyama. Ndiyo maana akenda akawauliza wale wanawake, kwa nini nyinyi hamnyweshi? Mna nini? Kwa jambo la kwanza tutalikuta hapa kwamba mwanamke kutoka kwake nyumbani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi fulani ni dharura, sio msingi, ni dharura. Kama hakuna dharura ya mwanamke kutoka nyumbani kwenda zake kufanya kazi, atoke mwanamume. Huo ndio msingi ulipo. Leo maisha yamebadilika, eh? Na hii imeleta athari katika tarbia, katika malezi ya watoto. Tumekuwa na watoto leo wanaozelewa na watu wasiojifahamu. Mtu anapokwenda kuchagua mke au mwanamke anapochagua mume, kuna misingi imewekwa katika sharia. Miongoni mwa misingi hiyo ni dini. Kwa maana mwanamume anapotoka nyumbani anasema, nimewaacha watoto wangu katika salama, katika mikono salama, mikono ya mwanamke mwenye dini ambayo mimi nimeridhika na dini yake, au sivyo? Lakini leo watoto wamekuwa wanalelewa na kina nani? Wanatazamwa na kina nani? Je, umetazama dini ya hao wanaowalea, akhlaki za hao wanaowalea, na yale yanayotokea katika majumba zama hizi? Miongoni mwa migogoro mikubwa ya kifamilia inasababishwa na tabia hizi. Leo utashangaa ukienda katika malls hizi kubwa kubwa, supermarkets kubwa kubwa, ukienda katika masoko, ajabu, unakutana na wanawake wengi kuliko wanaume. Unakutana na wanawake wengi kuliko wanaume, na hawana rifqa, wapo tu wanatembea. Tena unawakuta ni wanawake wanasi wakubwa. Mwenyezi Mungu awalipe kheri wale waliotupitisha baadhi ya maeneo, tumeona. Haisemi kwamba ndio wote, lakini inataka wanaume wazidishe siana, ulinzi katika familia zao. Na haisemi kwamba ndio watu wasitoke, na watoke, lakini kwa misingi ya kisheria. Maana mtu mwingine atasema basi ndio sisi tubaki ndani kama makaburi. Haisemwi. Tunasema watoke. Na nafikiri huko muhadhara ambao unasema mwanamke kiwanjani kesho, tutaelezea dauru ya mwanamke katika mshtama wa Kiislamu.
Hatusemi ndio kazi yake ni ndani ndani na yeye asitoke, hasha wakala, atoke, lakini kuna misingi ya kisheria iliyowekwa inayomfanya mwanamke afanyeje? Atoke. Na ndio maana hata wale wanawake waliokuwa wamekwenda kunywesha walipoulizwa au kabla hawajaulizwa, wao wenyewe wakaleta ila wakasema, wa abuna shaykhun kabir, baba yetu ni mzee mkongwe, kwa maana usituchukulie. Fasaqa lahuma, Musa akawanyoshea. Hapa tunapata khisla ya tabia ya kijana wa Kiislamu. Tabia ya kijana wa Kiislamu ni kusaidia bila mukabil. Anamsaidia ndugu yake popote atakapokuwa, ikiwa ni wa jinsia yake au jinsia nyingine, bila mukabil, bila kutaka ujira wa kile alichokifanya. Kwa nini? Kwa sababu yule ni dada yake wa Kiislamu. Na hii khisla pia katika vijana wetu leo hii imeondoka. Na hii ni miongoni mwa hatari na ubaya wa zama hizi. Imekuwa mtu anapotaka kutoa msaada, basi anataka mukabili wa msaada ule. Mara ndio utasikia rakamu yangu hii, rakamu ya nini? Kishamsaidia, kamkuta labda hana usafiri au hana kadha, kisha anamwambia rakamu yangu hii, rakamu ya nini? Tunaona Sayyiduna Musa baada ya fasaqalahu, baada ya kuwanyoshea, thumma tawalla ila dhilli, kisha akaachana nao akaenda zake kukaa wapi? Kivulini. Hajawauliza unakaa wapi, umetoka nchi gani, sijui baba yako yuko wapi, una namba ya WhatsApp au huna, una akaunti Facebook. Musa hajauliza haya. Yeye kamaliza kuonyesha, alafu kila mmoja ashike njia yake akarudi, akamtegemea Allah subhanahu jalla jalaluhu. Na hii ndio tabia ya Uislamu. Alikuja kijana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, nipe idhini, mimi nataka nikazini. Kubwa hiyo. Masahaba wakasema, toa panga, toa panga kichwa. Tumemwambia mwacheni kijana, sogea. Anambia una dada wewe? Anambia naam. Una mama? Anambia naam. Una kaka? Anambia naam. Anambia wewe unapenda wafanyiwe hayo, unawataka kuwafanyia wengine? Asema la, sipendi. Anamtajia mmoja mmoja. Akamwambia basi ujue kwamba na wenzako hawataki kufanyiwa hayo kwa jamaa zao. Halafu Mtume akamwambia. Kwa hivyo kijana natakiwa ajifahamu na ajijue. Na katika tabia na kijana Watu wanapotoka wajue kwamba wanakutana na watu na aina tofauti za watu. Inataka kijana ajijue yeye ni nani, ni upi ujumbe wake, ili apate kufikisha. Kwa tunaona Sayyidina Musa baada ya kuwa ameonyeshea wale vijana wale wanawake, kaenda zake pembeni na moja kwa moja akaelekea kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu, akasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Akamwomba dua Allah subhanahu jalla jalaluhu. Na hapa tunapata faida nyingine moja ambayo inawezekana watu wengi wanaisahau faida hii. Musa amefanya kheri, baada ya kheri ameomba dua. Na wewe unapofanya kheri, baada ya kheri omba dua. Umesali baada ya swala, swala ni jambo jema, jambo baya, jambo jema, baada ya wema omba dua, kwa sababu sehemu zinazokubaliwa dua ni baada ya wema. Umemsalimia mtu, baada ya kumsalimia mtu umetabasamu, wema si wema? Wema. Ukimaliza omba dua, wema wewe hujui lini Mungu anakubalia dua yako. Umetoa sadaka, baada ya kutoa sadaka omba dua. Kheri yoyote utakayoifanya, basi baada ya kheri ile ni sehemu ambayo dua inakubaliwa, omba dua. Sayyiduna Musa baada ya kufanya kheri tu anaelekea zake pembeni, anakaa anaomba dua. Na hii pia ipo hata katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona kwamba masahaba walikuwa baada ya kufanya kheri, bali walikuwa wakitaka kufanya kheri au wakitaka kuomba dua wanatanguliza jambo la wema. Wengine walikuwa wakisali rakaa mbili, akishasali rakaa mbili anamuomba Mwenyezi Mungu dua. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha. Mara moja akiwakuta masahaba, mmoja masahaba amekaa anamuuliza, nini kilichokutoa muda huu, si muda wa sala? Anamwambia, Rasulullah, nina humumu na duyun na madeni na matatizo makubwa. Mtume anamwambia, nikufundishe jambo, ukifanya yote haya yataondoka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha dua, na wengine akiwafundisha istikhara, wengine akifundisha sunnatul haja kwa wale ambao zimethibiti kwa wao. Kwa nini? Ukishafanya kheri usiache ile kheri ipite, muombe Mwenyezi Mungu dua kwa kheri ile. Mwenyezi Mungu anaweza akakufungulia milango mikubwa. Na kweli baada ya Musa kufanya dua, Allah subhanahu jalla jalaluhu anasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja binti mmoja anatembea kwa aibu, tayari Mungu alishakubali dua. Anakwenda kwa mzee Shuaibu. Nimalizie pointi ya mwisho, nimejaribu kuzikatakata pointi kwa hakika. Jambo la kwanza alipofika kwa mzee Shuaibu na baada ya kumhadithia, yule baba alimwambia la takhaf, usiogope, najauta min alqaumi dhalimin, umeshaokoka kutokana na kaumu ya watu madhalim. Hii inatufundisha ni namna gani mtu ataamal pamoja na mgeni na namna gani mtu ataamal pamoja na wafanyakazi wake. Unapokutana na mgeni, jambo la kwanza muonyeshe kumtuliza, muonyeshe kumpa utulivu wa nafsi. Musa alikuwa khaifu, hajui atakaa wapi, atafikia wapi. Kwa cha kwanza anatulizwa, la takhafu, usiogope kitu, najauta, ushaokoka wewe. Na hii ndio inakwenda na ile kauli ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, fa amma saila fala tanhar, mwenye kuomba usimkaribie. Kwa nini? Kwa sababu ni mgeni, ana haja, ana shida. Hata kama huna, muonyeshe maneno mazuri na tabasamu, kisha mjibu kwa huruma na upole. Pia mfanyakazi, namna gani mtu ataamali pamoja na mfanyakazi wake wa ndani, ni mmoja katika rai, pamoja na kwamba analipwa, lakini vile vile na yeye anasaidia, au sivyo?
Kwa lazima tutaamali naye taamuli insani, taamuli ya kibinadamu, kwa kujua kwamba na yeye anatusaidia na sisi tunamsaidia. Kwa maana nyingine tunasaidiana. Kwa kuwa tunasaidiana, inatakiwa sote tuwe katika amani, la takhafu. Lillahi alhamdu wa shukru kwamba haya tunayasema kwenu nyinyi, lakini bila shaka yale tunayoyasikia na kuyaona katika mujtama na namna taamuli ilivyokuwa nzuri baina ya watu na wafanyakazi wao wa ndani ni jambo lenye kuleta sururi na furaha katika nafsi. Maana unakutana na watu wakiwa na bashasha na furaha, wametulia, inaonyesha namna gani walivyo na muamala mzuri na wanavyofanyiwa vizuri katika majumba yenu. Mwenyezi Mungu akubarikini na akuendelezeni na akupeni roho hiyo ya kuendelea na moyo huo.
Amin, amin, amin.
Hii ni katika baadhi ya kukumbushana na kuelezana kwamba tujue kwamba hii ni kheri mtu anaifanya. Maana inawezekana mtu anafanya haya kwa maana ndio mujtamaa wetu, ndio huko hivyo mujtamaa wetu, au sivyo? Lakini sio nakwambia hii si ada tu, la, hii ni dini. Yaani hilo unalolifanya ni dini na ni wema na ni kheri na unalipwa kutokana na ule wema na uzuri unaomtendea yule mfanyakazi na kumuhisi na yeye kujihisi kwamba yupo kama mmoja katika afradu na aila, yani mmoja katika watu wa familia. Wakati walitupa mkono, na ziko pointi ambazo zipo zinaendelea kutokana na safari ya Madyana, na huenda tukazigusia kesho katika muhadhara wa mwanamke kiwanjani. Tumwachie Sheikh Muhammad Al-Abri kwenda nacho cha kuongezea katika haya tuliyosema. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri.
Amin, amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, baada ya salam, kwa kufanya hitimisho tu, mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza, ila tumshukuru kijana wetu kwa muhadhara qayyim ambao ameutoa, na mimi nitafanya mukhtasar tu, mukhtasar wa habari yale ambayo ameyazungumzia. Sheikh amezungumzia kuhusu safari ya Madyana, lakini ameanza na kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kuhudhuria majalis ya dhikr, vikao vya dhikri. Na moja katika vikao vya dhikri ni hivi vikao vya mihadharat, vikao vya durus, ili kutushajia kufanya hivyo. Na kama mgeni wetu kutoka London amelahidh, anasema kwamba kuna uchache wa kuhudhuria, na anaona kwamba wengi wanaohudhuria ni wazee, lakini vijana tunaona wako nyuma. Kwa hivyo ameomba kwamba niwaambie kwamba tuhimizane kuhudhuria katika vikao kama hivi, kwa sababu yule mwenye kuhudhuria vile vile anapata faida, lakini na vile vile wale wenye kusimamia jambo la kheri unawaongezea faida na unazidi kuwapa nguvu vile vile ya kufanya kheri, basi na wewe vile vile unakuwapa nguvu wale. Basi licha kwamba umekuja kusikiliza tu, vile vile unakuwa tayari wewe, licha kwamba umepata faida ya kuhudhuria, lakini vile vile umepata faida ya kuliendeleza lile jambo na kuwapa nguvu kuendeleza ile mambo. Na kwamba katika hudhuri kama hizi wanahudhuria malaika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa sakina, na maana sakina ni kuzidi kwa imani. Kwa hivyo shekhe katika mwanzo wa safari amezungumzia kuhusu kwamba safari imeanziwa na dhikri, na ndio tunapotakiwa kwamba Waislamu kila jambo letu tuanze na dhikri, kila jambo lianze na bismillah, na unapofanikisha useme alhamdulillah, kwa sababu unapokuwa kwamba hujafanya dhikri, shetani huwa anatafuta nafasi kupenya kila pahali. Kama kwenye udhu atapenya, kwenye sala vile vile atatafuta nafasi atapenya. Kwa siku moja kuna bwana mmoja Alikuwa amezungumzia kwamba kuna pahala wamekwenda wanasali, alafu ikawa kuna mapaka na vijana wao yanazunguka chini ya miguu yao. Sasa kile kisa jamaa alikisikia siku nyingi, lakini kashakisahau. Ukishaingia kwenye sala vitu vya miaka 20 nyuma, shetani atakukumbusha. Yaani vitu ulisahau wewe miaka 30 utakumbuka ndani ya sala. Kwa hivyo jamaa akasikia paka analia, akakumbuka ile kisa, akaanza kucheka ndani ya sala. Kwa hivyo shetani huwa anatafuta nafasi. Pia katika kisa hichi akazungumza kwamba mwanamke hatoki isipokuwa kwa nini? Kwa dharura, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, waqarna fi buyuti kunna, tulieni katika majumba yenu, kwamba mwanamke hatoki ila kwa dharura. Na pia vile vile akazungumzia masala ya kwamba watu wanatakiwa watoe msaada, kusaidiana katika mambo ya kheri bila kutaka ujira, sio kila kitu utoe kidogo kidogo, lakini ta'atan lillahi wa lirasuli, wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidiane katika mambo ya kheri. Vile vile akazungumza masala kwamba ya dua, na dua nzuri kabisa ni dua baada al-amali salih, kupiga dua baada ya kitendo chema, kwa sababu unapofanya kitendo chema umejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa uko karibu na Allah. Kwa hivyo umejipendekeza, umekuwa karibu naye, sasa ndio unaomba adua baada al-amali as-salih. Ndio wanasema maulama kwamba yule ambaye man taraka dua baada sala, mwenye kuacha kuomba dua baada ya sala, kama haza shajara wa taraka thimaraha, ni kama mtu ambaye ametingisha mti alafu akawa ameacha yale matunda yake.
Hakuna matunda.
Imekuwa sema amefanya vitu kufanyani sasa, tumbili ndio kaida yake, anatingisha mti, matunda yanaanguka, yeye anaondoka, anaharibu haribu. Kwa hivyo kuomba dua baada ya amali salih, umekaa majalisi dhikri, kwenye durusi za Qur'ani, katika darasa za kuelimishana, katika jambo lote la kheri, mkimaliza omba dua. Unataka vile vile, una shida yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unataka kuomba dua, fanya jambo jema alafu omba dua yako. Jambo jingine kazungumzia kwamba ukarimu, unapomkurubisha mgeni basi mkurubishe kwa uso wa bashasha na kwa matamko mazuri, na ufanye kila kile ambacho kitampa amani mgeni na asiye na wasiwasi na wewe. Lakini sasa akishafika mgeni wako tena, wewe ikawa tena wa alaikum salam, vipi hamjambo, kwa shaka hapo tena umeshika simu lako unaangalia WhatsApp, habari huna, utamtia wasiwasi, ataona kama yeye wewe hujapendezewa kukutembelea. Kwa hivyo kumpa matumaini mgeni, kumkirimu kwa kila namna, na ukarimu sio kumwekea chakula tu, ukarimu kwa makaribisho mazuri, kwa maneno mazuri, kwa bashasha nzuri ya uso na maongezi mazuri. Kisa kina mambo mengi tu, kuna mambo alikuja kuzungumza, mambo ya amana nini, kuna mambo mengi yamo ndani ya kisa hichi, lakini haya ndio ambayo amejaliwa kuyazungumza leo. Kwa hivyo sitaki kuongeza mimi zaidi ya hapo, labda kama Sheikh Seif anataka kuongeza.
Labda wewe mwenyewe kuhusiana na pointi moja tu kuhusu wafanyakazi
Na vile vile Sheikh amezungumzia kuhusu wafanyakazi
wenye haki zao.
kupewa haki zao, amezungumza suala hili. Kweli wako wengi wanajitahidi kuwakirimu, lakini kuna wachache vile vile wanaharibu sum'a. Sawa, wanaharibu sum'a yetu, na mtu akija hapa Oman akifanyiwa muamala mbaya, basi kisha tuharibia sum'a yetu sote. Wako watu wana tabia hiyo kweli, na mimi nimehakikisha wanawapa usimamizi mbaya wafanyakazi, wanapiga na hii sio tabia nzuri. Lakini katika haya aliyozungumza Sheikh, nafikiri yamekuwa yanaeleweka, na kwa sababu wakati wa sala umeshakurubia, lakini wazee wangu hao siku zote kisha wa sala wanakimbia darasa, wanaenda zao kutia huku, ni kwa sababu watu wazima, wazee wazee, au sio? Leo wamstahi mgeni wamekaa mpaka sehemu hii. Kwa hivyo naona tusiendelee zaidi, ila mazali tumefanya jambo la kheri, imefika wakati wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, au sio?
Fanya dua, malizia tu kwa dua.
Alhamdulillah rabbil alamin, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Amin.
اللهم صل على نبينا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.
اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. ربنا.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote.